Mwenzangu Yoshua Makori kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Niki kiukweli umenirushia taratibu kabisa, manake hapa nilipo ni kupokezana. Ni mji wa mabingwa ndani ya kaunti ya Uasin Gishu ikiwa ni Eldoret, na hapa nilipo ni katika anga na ardhi ya shule ya Hill ama Hill School, mahali ambapo makala ya mwaka 2023 ya mashindano baina ya shule za upili muhula wa kwanza yatakuwa yanafanyika kuanzia rasmi hapo kesho hadi siku ya Jumamosi, siku ya fainali. Kiukweli kwamba mbali na uwanja huu, mashindano haya pia yatakuwa yanaandaliwa katika nyuga zingine tofauti, ikiwa ni uwanja wa shule ya wasichana ya Moi sambamba na Nova Pioneer, mahali ambapo kutoka kunaandaliwa mashindano ya uogeleaji. Kumbuka mashindano ya muhula wa kwanza huwa mara nyingi yanajumuisha riadha, na riadha ndani yake kuna riadha ya mbio za nyika, kuna magongo, kuna raga ya wachezaji 15 kila upande, kuna mpira wa mikono ukipenda handiboli, kuna mpira wa basketboli ukipenda mpira wa kikapu. Ni shughuli ambayo Joshua Makori mwanaspoti nimekita hema hapa, takuwa nasherehesha na kufanikisha moja kwa moja kutoka hapa, na nataka haraka upesi niseme na mwenyeji katika shule tuliyoko hapa ikiwa ni Hill School, angalau anibie siri kuna kwenda kwendaje, wamekaribisha team hapa ndani. Nusura niseme teams, ni kimombomombo kinaanza kunikubali mara hii. Mwanzo, jina lako unaitwa nani na shughuli ikoje? Nitakushikia microphone.
Jina langu Jeremiah Chumba, naibu mwalimu mkuu shule ya msingi ya Hill School.
Angalia nyinyi wenyeji, mashindano makubwa ya kitaifa, maandalizi yakoje?
Tumejiandaa vyema, tunashukuru sana serikali kwa kuchagua shule hii yetu, na nataka kusema kwamba kama shule tumejiandaa vizuri kabisa. Tuwapokea hawa wachezaji jana, wamelala vizuri, wameamka vyema, tunashukuru na wako tayari kabisa kwa michezo inayoanza rasmi kesho.
Rasmi kesho naangalia maandalizi ni hapa na pale, timu mbalimbali zinapasha pasha misuli moto. Labda hapa kwenye tuliko, nini kitakuwa kinafanyika hapa?
Hapa tuliko ni mchezo wa handiboli, shule ya msingi hapa pamoja na Magongo jinsi inaendelea. Pia upande mwingine wa pili pale Hill School Girls tutakuwa na pia michezo ya hockey ikiendelea sehemu pale.
Kwa hiyo maandalizi kabambe, kila kitu shwari.
Naam kabisa, tumejiandaa vyema na tuko tayari kabisa kupokea hawa wachezaji kesho.
Naona mwenzako ulimi unamcheza. Ndugu yangu unaitwa nani na nataka kusema nini?
Makori, jina langu ni Jean Soita, mwalimu mwandamizi ambaye bila shaka niko hapa na kufanya kazi hii na mwenzangu ambaye amejitokeza na akakwambia kwamba michuano hii itakuwa inafanyika katika uga huu ambao ni uga maarufu sana katika mchezo. Utakumbuka kwamba mwaka 2016 tulikuwa na East African michezo ambayo iliandaliwa hapa. Kwa hivyo michezo hii kuja hapa si bahati, kwa sababu tuna facility ya kutosha au nyuga za kutosha kufanya mambo haya.
Nyinyi labda mna timu zenyu?
Timu yetu niseme kwamba iliondolewa, lakini kwa sababu tunaandaa michuano hii tuna timu ambayo inatoka katika wilaya hii ya Uasin Gishu. Kwa hivyo bila shaka ndasema naam, tuna timu.
Ufupi mko nyumbani
Bila shaka. Na wanasema mcheza kwao hutuzwa.
kabisa.
Kwa hivyo bila shaka tuko nyumbani na ninaona kwamba ushindi huu utakuwa wetu, kwa sababu hatutakuwa kwamba tuna wafadhili wale wanaokuja tu na alafu baadaye tutoke mikono mitupu mitupu. Vijana wetu nafikiri wamejisatiti vizuri. Nimekuwa nikitembea nikiwaangalia na bila shaka mambo yatakuwa ni mbamba ngari ngari kabisa.
Kila laheri.
Shukran kabisa Mwana Makori.
Asante. Hao ndo wenyeji na timu naiona kwa mbali hapo katika kiwambo cha runinga yako. Hawa ni St Joseph's Kitale, ni mabingwa magongo katika upande wa kinadada. Pembeni kabisa ni mbali sana, hapo ndipo walipo mabingwa upande wa wanaume ambao ni St Anthony. Pia wamekuja hapa wakiwa wanapania mambo makuu. Mabinti wa St Joseph's huwa hawana mchezo ikifika masuala ya magongo, wanataka kufanya mambo mazito, manake hapo kishinda haya mashindano ya kitaifa unawahi tiketi ya moja kwa moja ya kwenda kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya Afrika Mashariki yatakuwa yanafanyika katika nchi ya Rwanda kule nyumbani mwa Rais Paul Kagame. Na nikisalia hapa hapo kwa magongo, wakati St Anthony wanashinda ubingwa wa taifa, ikawa kwamba sasa wamewashinda Kapsabet katika fainali, na Kapsabet wenyewe awali niliwawahi angalau kusema nao mawili matatu kuangalia kama wanapania pania nini. Wakanibia siri kwamba mwanaspoti Joshua Makori, sisi tunakwenda kama nafasi ya pili kwa sababu tiketi ya kwenda katika mashindano ya kitaifa namba 1 na 2. Namba 2 hawa ndio Kapsabet ambao wametoka katika maeneo ya bonde la Ufa kaskazini, mahali tulipo, lakini mbali kidogo, manake kule ni kaunti ya Nandi.
Wanapania kushinda taji la taifa na kwenda katika mashindano ya Afrika Mashariki. Awali nisema na kocha wao mkuu, tusikie alisema nini.
It is the first time we are entering the national level. In 2018, we qualified to county finals, but we were defeated. 2019, the same. 2020, we qualified, but you know the issue of Corona, we were not able to go far. 2023 now, God saw us through and we qualified. We played from the sub-county. I think there's no team that defeated us from the sub-county to counties. Now we reached nationals, regionals finals, and we met our worthy opponents, that is St. Anthony, and they gave us a good game. Our eyes now are focusing on Rwanda. It is the first time, yes, we are going to nationals, but our eye is on the East Africa. We will represent Kenya in the East Africa, hope so, and we are focused on that. We do understand that Kapsabet Boys is an academic giant. Balancing is very difficult. I want to urge students to not only focus on academics but also sports, because for me, I'm very proud because in as much as I've been defeated several times, my students who have gone outside there and they're playing now in the university level, at least they are being paid as for now.
And we have done good work to ensure that we go all the way to the nationals. And we also want to make sure that our boys will not stop at the nationals, but also will go to the East Africa.
Sasa walioko nyuma yangu wanapasha pasha misuli moto ni timu ya mpira wa mikono ukipenda handiboli. Timu ya Manyatta imetoka katika Nyanza, eneo la Nyanza, na wao ni mabingwa wa Nyanza. Na haraka upesi nataka niseme na mwalimu wao hapa, angalau karibia kidogo mkubwa wangu upande huu. Mwanzo anza na jina lako, nataka uangalie huku. Kamera iko mbele yangu, umeenda mbali sana kweli. Haya, anza na jina lako, unaitwa nani?
Naita Mwalimu Andrew Wino, mwana sport, kocha wa handball Manyatta High School.
Manyatta, mabingwa wa Nyanza. Mwanzo mashindano ya kule eneo la Nyanza ilikuwaje hadi kupata tiketi ya kuingia hapa katika haya ya kitaifa?
Haikuwa rahisi vile, lakini tulikakamua, vijana walijitolea na tukawashindi. Hatukuwa tumepoteza mechi yote na nadhani itakuwa hivyo hapa pia.
Hapa mnapania nini?
Taji mwaka jana tulijaribu tukang'ang'ania tukafika semifinali, lakini kwa sasa vijana naona wanachangamka.
Mnakwenda nalo?
Wamechangamka, ni kama wanataka kuinua.
Kila laheri.
Asante.
Acha niseme na nahodha mwenyewe pia. Nahodha, jina lako unaitwa nani na maandalizi yenu yamekuwaje kijumla kabla ya kuja?
Kwa majina naitwa Kothi Manuel, mimi ndiye nahodha wa timu ya Manyatta Handball. Kwa tulipotokea katika region hadi wa sasa tumekuwa tukifanya mazoezi, na kwa kuwa tumepata ile nafasi la kuja hapa, lazima sisi kama timu tutajitahidi vilivyo na tuinue hili kikombe la Kenya.
Na shule wewe inawasaidiaje mbali na masomo upande wa spoti?
Shule inatusaidia vilivyo kwa kuwa baadhi yetu shule inawasaidia kuwalipia karo ili kuinua talanta zetu. Naam.
Kwa hiyo kwa vyovyote mnarejea nyumbani Nyanza na kombe na tiketi ya kwenda Afrika Mashariki nchini Rwanda.
Naam.
Kila laheri.
Asante.
Asante sana. Huyo ni nahodha wa timu ya Manyatta, wametoka kule Nyanza wanakuja hapa, hawajakuja kutalii.